Enda pale yule aliyowaleta.
Mtu bouncer mzima, bouncer anamrushia mtu mzima. Wameiba hela, wameiba simu. Mama yetu yuko nje mpaka leo, na wakati nyumba ni ya kwake mwenyewe, yake na hati yake anayo. Huyo alinunua, huyo alinunua kapata wapi hati? Kapata wapi hati?
Naombeni mnisikilize. Kwanza. Tumeshaongea na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tumeongea na wanasheria na mamlaka ya ofisi ya mkuu wa wilaya inafuatilia, wameshatoa maelekezo, viongozi wetu wote wapo. Mimi ninachoomba kuwe na utulivu. Kama kuna uharibifu umeufanya kinyume cha sheria au mabaunsa, nadhani mamlaka zipo, nendeni mkatoe taarifa polisi. Lakini ningetoa wito kwa jambo kama hili, naomba nisikilize, si vizuri kutumia mabaunsa katika kudhibiti amani, inaitisha tabu sana, sio Kariakoo tu. Nimeona maeneo mengi ambapo mabaunsa wanakwenda kutekeleza maamuzi mbalimbali, kunatokea vitu kama hivi. Kwa hiyo ningeshauri mamlaka zetu zitumie taasisi halali kuliko hivi, kama watu wanaumia sio sawa. Lakini na ninyi ambao mmepata madhara, mliopigwa, mlioumia, mliopoteza vitu, nendeni mkatoe taarifa polisi, OCD. Nadhani baada ya muda mchache ujao kutakuwa na kikao, broka atakuwepo, tumeomba na mwenye mnunuzi awepo na mwanasheria awepo na nyinyi muwepo, sawa. Naamini leo hili jambo wakati tukisubiri hiyo SAMAS ya tarehe 22. Mimi ninavyofahamu SAMAS ikiwa imetoka mahakama hakuna chochote ambacho kinaendelea kwanza mpaka SAMAS. Kwa hiyo naomba tuelewane hivyo, muwe na utulivu, acheni fujo, na wale tumewambia na mapolisi tumewambia kwa kipindi hiki mpaka kabla ya kikao kuwe na utulivu mpaka kikao. Asanteni, asanteni, poleni sana.